Wakenya jana walienda nyumbani mapema.
Hata mimi nilizuia zuia mjini, nikasema acha nitoke saa 2, nitaka nipite nikijua ni wapi wameweka roadblock, wapi wamefungiwa na watu wa gani hao.
Eh? Eh?
Kwa hakika watu walijaribu sana kusalimu amri.
Ah!
Kwa hilo tunapongeza Wakenya Nairobi hii, wenye matatu pia walifunga kazi mapema.
Jana watu walienda. Yeah, yes. Ndio.
Kulikuwa na wanabodaboda wachache, lakini kutoka Nairobi mjini kwenda kwingineko ingekuchukua dakika kama 10.
It was very, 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 barabara zilikuwa ziko wazi, barabara zilikuwa zimefunguka.
Yes.
Kwa hiyo Wakenya walienda mapema la.
Lakini pia vile vile tupongeze maafisa wa traffic kwa sababu pia nao walifika barabarani mapema kuhakikisha jamu watu wanaenda kuenda. Unajua tatizo huwa ni pia hiyo jamu.
Heko sana. Bado kuna lakini mbili by the way. Haya, tupe lakini ya kwanza.
Lakini ya kwanza ni kwamba utaratibu uwekwe barabarani.
Kweli.
Manake hapo ajali zinaweza zikatokea na tusipokuwa waangalifu maambukizi zaidi. Ushaiona vile watu wanatoka wakipiga kelele, sasa huyo polisi anaongea na okay, maambukizi tu kwa jumla, wakati kuna hiyo rush hour, pengine Wakenya wanakimbia kwenye stage kwenda kuabiri matatu na kadhalika, kutakuwa kidogo kuna hali ya mshike mshike. Kwa hivyo tuwe na utaratibu. Alafu pia kuna gari moja ilikuwa limeweka roadblock nalo likakuja likagongwa pup likabondwa.
Jamani, jamani, jamani.
Kwa hiyo wale maafisa mnaweka roadblock, kuwe na utaratibu fulani, maybe kuanzia pale mtu akija najua kwamba hapa speed inafaa, yani kuwe na utaratibu.
Naam. Naam.
Otherwise pia ajali zaidi zitapatikana kwenye hizi barabara.
Kuna wanafunzi pia ambao walipatikana.
Hiyo ndio lakini nyingine.
Lakini nyingine ni kwamba lazima tuzingatie swala zima la utaratibu. Bado tutasalia hapo kwa utaratibu because it is unfortunate pia ilitokea bado kuna wanafunzi ambao walijikuta kwamba hawana pa kuenda kisa eti muda wa kafyu umefika. Nani hawa? Ni watoto ambao walitoka shuleni, watoto ambao wanataka kwenda nyumbani.
Hapo ndio
Sasa una imagine mzazi anasubiri mtoto wake, mtoto hafiki. Mtoto mwenyewe ni trauma gani ambayo anapitia pale ambapo amezuiwa kuwa ndani ya gari, kwa hiyo anaambiwa hautafika nyumbani. Hapo pia nafikiria inabidi sana wizara, mawaziri pamoja na maafisa wa polisi wote ambao wametwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba hili linatekelezwa, at least kusiwe na utepetevu.
ya tunajua kwamba pia ni jukumu la wazazi kuhakikisha watoto wasafiri kwa wakati, wafike kwa wakati na kadhalika. Lakini kuna wakati mwingine nilikwambia hizi barabara za Kenya Melody, wewe umetoka mapema, unafika tu mahali Mai Mahiu kitrela kimekwama. Na utakaa hapo. Matatizo yanayopitia Wakenya kutoka Mlolongo, kutoka airport kuja CBD, unachukua karibu 4 hours kwa sababu barabara inakarabatiwa. Hebu fikiria huyo mtu atoke kwa ofisini hata kama ni 4, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, atakuwa bado yuko wapi?
Yuko barabarani
Barabarani. So itabidi pia vile vile najua kwamba afisa wa polisi ni ndugu zetu, ni mama zetu, ndio wawe watu pia kuelewa.
na wanaelewa hali zetu, wanaona
Ukipata huyu ni mwanafunzi, huenda yeye ako na pass kuonyesha yeye ni mwanafunzi na ametoka shule, na dereva hana ile barua ya essential, itabidi kama polisi uelewe.
ruhusu. Ni mwanafunzi amevaa uniform, ni mtoto.
Msio mnaharibia.
Ukimwangalia unaona huyu ni mtoto mdogo, unamwona kiukweli amevalia sare ya shule, utalenga vipi? Alafu atea, kuna lakini ya mwisho tukimalizia. Jana wakati ninaangalia, ndio nikizungumza na wenzangu, tunaona Wakenya wamefika nyumbani mapema. Do you know that means biashara zinafungwa mapema? Do you know that means bado wafanyibiashara wanaumia zaidi, kwa sababu yule mama ambaye anauza mboga na tomato South B na anaishi Umoja, inamlazimu kufunga biashara yake saa 10 ama saa 11 ndo awai kafyu. Biashara pia zinafungwa mapema, duka zinafungwa mapema. Kwa hivyo still bado inachuna kwa mifuko ya Wakenya, inachuna kwa biashara ya Wakenya na maisha ya Wakenya kwa jumla.
Hali ni ngumu, hali ni ngumu,
Ni chungu.
hali ni ngumu.
Kwa unafunga mapema ndo usipatikane kwa kafyu.
Ndio sasa corona.
Sasa biashara utaifanya kwa masaa ngapi?
Hiyo ndio corona Melody. Hiyo ndio corona imetuonyesha. Mshahara umekatwa, huombi ruhusa. Biashara utafunga, hauombi ruhusa. Barabara zitafungwa, huombi ruhusa. Ndio corona.
Mwenyezi Mungu atuhurumie.